Kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ya Australia ikasema inataka kujitoa. Halafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5. Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, dawa na mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa asilimia 100. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa, tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana, panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile asilimia 70 ya mgodi wa makaa ya mawe. Unamilikiwa na kampuni moja ya serikali pale. Ehe, huyu ndo Rostam Aziz. Sijui itikadi ya Rostam Aziz na ya kwangu mie tukilinganisha itaonekanaje? Ehe, kumpatia platform kusema kuhusu nani kada, nani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tena nataka niwape
No reform, no election. Bingwa nini? Bingwa wa sheria mmemsikia jana, kawapeleka shule, kawarudisha shule, kawapeleka shule, kawarudisha shule. No reform, no election. Sasa mnaficha nini? Yaani mnaficha nini? Mnaficha nini? Au mashahidi wenu mabodaboda, sijui madereva bajaji, sijui watu gani, kwa nini mnawaficha? Yaani kwa nini mwafiche kama mnajua kweli? Sasa mnatuficha sisi, mnatuficha sisi Watanzania walipa kodi. Yes, anataka kutupindua sisi. Sasa mkiwaficha tena hao mashahidi, si manake mmetuficha sisi? Ah, hemu acheni habari zenu. Hiyo mahakama ni kwa ajili yetu sisi. Yaani mahakama ni chombo cha wananchi. Sasa kama ni chombo cha wananchi, mnataka kumtorosha Lissu au mnataka kumfanya nini Lissu? Huyo mwaini huyo Lissu tunamtaka tuone ushahidi wake, wanaotoa mashahidi tuwajue, na wanaotaka kumfunga tujue, na wanaotaka yani tujue, yani tunachotaka sisi tuwaone na tujue. Acheni uoga. Huyo Lissu ilikuwa inatakiwa nyinyi mumtumie kwenye hizo kesi za mchongo. Umeona, rais, najua kwamba inawezekana unahujumiwa, ndio maana hata watu wanakushauri wanakuambia rais unahujumiwa. Mfano kama Lissu, wewe piga mahesabu, kesi ngapi za kitaifa ambazo kila siku hatushindi? Kwa nini usimchukue Lissu ukafanya naye kazi, ukamwambia kama Kenya unavyofanya, eh? Unamchukua Lissu unamwambia kakaangu Simba njoo. Najua nikikuweka kwenye kwa wakili wa hakimu au jaji mkuu utatunyoshea hivi. Graduate nini wanasema student sijui nini nini bora wa UDSM. Tushai kumpata bora mwingine kama yule au akina nani au akina nani?
Nimeona Mange Kimambi anasema maandamano tarehe 29. Sijajua ni maandamano ya nini, lakini anasema tuingie barabarani. Nitamani na yeye aje tuingie naye barabarani. Yaani Mange Kimambi akija tu, mimi nitakuwa mfuasi wake namba 1, tuingie barabarani. Kwa sababu haiwezekani unahamasisha, unatuhamasisha sisi tuandamane, alafu wewe uko mbali. Yaani unafurahia tu kwamba tunapiga virungu, tunapiga virungu, wewe uko mbali. Njoo tuandamane wote, mimi nije, mimi nitakuwa nyuma yako, nitabeba mikoba yako, mapochi yako na makeup na nini, ile makeup ya usoni, mawigi, niwe nyuma yako. Sababu haiwezekani uhamasishe maandamano alafu wewe uko mbali. Ukitaka vita unaingia front. Sisi tukufuate. Kama unatuhamasisha tukufuate, njoo. Mimi niko nyuma yako. Lakini uwe kwa ground, barabarani, kwa road kama hivi road. Sio huko Marekani unahamasisha watu kwa Instagram na TikTok. Hapo unatutoa kafara.
Humphrey Polepole, leo sikubaliani na wewe. Nimesikia unazungumza mgodi wa makaa mawe kule Mchuchuma kule Kiwira kwamba Rostam Aziz kapewa 70% badala ya serikali. Mwanzoni kampuni ilikuwa ya Australia. Yaani mimi naona watu kuwezesha watu ambao ni wazawa kwenye biashara, sijui kama kuna ubaya. Huo ni ufisadi kweli? Huo sio ufisadi. Si tunawezesha wananchi wawe pia na wenyewe waweze, kwa sababu unajua serikali yetu hii haiwezi kufanya biashara. Serikali ya Tanzania haifanyi biashara. Kama mtu yupo ana uwezo, baada ya kutoa hizi bilioni sijui bilioni ngapi 5 ziende huku, mtu anaweza akafanya mwenyewe kwa ajili ya kuongeza management iwe nzuri. Mimi sidhani kama ni ufisadi. Hiyo ni cheap politics. Yeah. Kwa hiyo that is my opinion kwamba kama mtu kapewa, Rostam Aziz kapewa share, ni mpango wa kuwezesha watu waweze kumiliki, watu waendeshe. Kama anaishi Tanzania, biashara anafanya Tanzania, wanaajiri wa Tanzania. Nchi nyingi sana zimefanya hivyo duniani, huko Chile wapi huko Colombia, nchi nyingi sana huko, kuwezesha watu waweze kuendesha nchi yao wenyewe. Sawa? Serikali yetu imeshindwa biashara. Serikali inafanya biashara gani? Serikali ya Tanzania biashara zote za hasara, zote za hasara. Kama mtu yupo wacha afanye. Hata kama ungekuwa ni wewe Humphrey Polepole, tupe hizo hela sisi tunakupa. That is my opinion. What is your opinion? Kuna jamaa nilisikia anasema yani ananufaika sana kumuona Lissu akiwa mahakamani pale. Yani kila Tundu Lissu akifika mahakamani anatoa lecture, anafundisha watu mambo ya sheria, mambo ya kujiamini, mambo ya kudili na mawakili mbalimbali. Yaani anasema yeye ananufaika sana kumuona Lissu akiwa mahakamani, anatamani akae tu, anaenda pale kizimbani, anapambana, anazungumza masuala ya kisheria, ananufaika sana. Na kiukweli watu wanajifunza sana kwa zile lecture anazozitoa pale mahakamani Tundu Lissu. Na inaamsha watu wengi sana kujua mambo ya sheria, kujua namna ambavyo mahakama zetu zinafanya kazi, mfumo wa utendaji haki. Kuna watu wanajifunza sana. Ya, hata mimi pia.
Ndugu zangu wa Tanzania, nimeona clip ya Mheshimiwa Polepole inatembea inazungumzia kuhusu mambo ya kule makaa ya mawe. Nafikiri last week niliwaambia kwamba hata ile hii issue ya Tundu Lissu kupelekwa mahakamani ni baada tu alipofika kule Songea na kujaribu kuzungumza juu ya makaa ya mawe. Alitaka kuibua ajenda kwamba nani mmiliki wa makaa ya mawe. Umeelewa vizuri? Sasa mnaanza kuelewa sasa. Sisi wengine tuko mbele ya muda, tulishayazungumza haya kwa muda mrefu kwamba kuna kundi dogo la watu ambalo lenyewe linajiita kwamba ndo lenye Tanzania, limejimilikisha Tanzania, kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kuzungumza juu ya Tanzania, rasilimali za nchi, isipokuwa wao tu kwenye hilo kundi. Na ndio maana leo linapambana kila usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili kundi linaweka watu wake kuanzia juu mpaka chini, kuanzia kwenye chama mpaka kwenye serikali, kuanzia kwenye bunge mpaka kwenye mahakama, kuanzia kwenye jeshi la wananchi mpaka kwenye jeshi la polisi, kuanzia kwenye jeshi la magereza mpaka kwenye jeshi la uhamiaji, wanaweka watu wao. Sijajua kama mnaelewa. Na hii kwa mujibu tu wa maelezo ya Polepole, mnaweza mkathibitisha kwamba tuko katika hali ngumu kiasi gani. Na ndio maana watu hawa wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawaachii nafasi zao, wanaendelea kuwepo katika maeneo yao. Na mimi na wasihi wa Tanzania, kwa sababu ile kampuni, mkumbuke kwamba huyu bwana aliyetajwa na Polepole, huyu ana kampuni zinazoitwa Stanley Mining Service.
Ile kampuni inafanya kazi ya uchimbaji na utafiti wa madini kila pahala katika migodi. Hii inaitwa Intra Energy Corporation Limited. Hii ni kampuni ya Australia kama alivyozungumza na Humphrey Polepole. Ilikuja katika nchi ya Tanzania mwaka 2007. Mwaka 2007. Lakini ilianza kufanya operation zake 2011. Na mwaka 2024 ili hand over, iliamua kuachana na uchimbaji wa madini kwa sababu ilikuwa inamiliki asilimia 30, ilikuwa inamiliki asilimia 70 na asilimia 30 ilikuwa inamilikiwa na nchi na serikali. Sasa 2024 wali hand over. Sasa walipo hand over, huyo bwana yule ndo akapambana ili kusudi afanyeje? Apewe. Na hii ni kwa sababu baada ya dili lao la DP World kufanikiwa, huyu bwana akapewa kama zawadi. Sijajua kama mnanielewa. Dili lao la DP World lilipofanikiwa, na yule engineer wa DP World ndio yule yule aliyetajwa na Humphrey Polepole. Kwa hiyo baada ya kufanikisha, yule bwana akahakikisha kwamba yeye sasa anajimilikisha yale makaa ya mawe. Hivi kweli inaingia tu akilini? Wewe ulikuwa mtoa huduma katika ule mgodi wa makaa ya mawe, ghafla mwekezaji aliyekuwa anamiliki asilimia 70 anaondoka, wewe una demand zile share asilimia 70 uzimiliki wewe. Hivi inaingia akilini? Alafu sasa hivi kweli wa Tanzania sisi kama nchi tunakosa shilingi bilioni 5 kuinvest pale, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ni dola 850,000, wala hata sio bilioni 5, ni dola 850,000 ambazo ukiziquantify ni kama bilioni ngapi tu, ni bilioni kadhaa, ni dola. Sijajua kama unaeleweka. Kwa hiyo ina maana kwamba eti sisi tukose bilioni ngapi? Bilioni 1.7 tukoswe kweli kabisa? Tukoswe bilioni 1.7, bilioni 2 tukoswe sisi wa Tanzania? Bilioni 2.2, shilingi bilioni 2.2 ni fedha kiasi gani zinazoibiwa? Fedha kiasi gani zinazopotea? Na ndio maana Watanzania nawaambieni kwamba huu ni wakati wa kushikamana kuliko wakati wowote. Na waomba Watanzania tushikamane kwa ajili ya kuimiliki nchi yetu. Tusipokuwa makini sisi Watanzania tutaendelea kuwa wanasesere. Wale wenzetu wataendelea kuinyonya nchi na wamejipanga haswa kuanzia juu mpaka chini nilivyozungumza. Nawaambia Watanzania, wahamasisha, amkeni, huu ni wakati, sio wakati wa kusinzia, ni wakati wa kupaza sauti, kila mtu azungumze na achukue hatua. Mwenzenu mimi nimeshachukua hatua, hatua zingine nimeshazifanya, ziko katika utekelezaji. Mungu atubariki sana, lakini tusinyamaze na tusiruhusu mtu yoyote atunyamazishe sisi wa Tanzania. Tuko wengi. Asante sana.
Yaani Tanzania ndio nchi pekee ambayo mbunge sio lazima uwe umezaliwa hapo. Yaani unaweza ukazaliwa Dar es Salaam ukaenda kuwa mbunge Kigoma. Unaweza ukazaliwa Mwanza ukaenda kuwa mbunge Arusha. People don't care about kwamba wewe umezaliwa wapi. Watu wanakusikiliza, nia yako, unasemaje, we tunakufahamu, tunakuonaga, kuwa mbunge. Tanzania pekee, Afrika. Nchi nyingine nimezunguka zunguka kwenye nchi, ili uwe mbunge lazima uwe umezaliwa hapo. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ambayo watu inabidi tujifunze kwamba masuala ya kuwa umezaliwa wapi, masuala ya ukabila hakuna. People don't care about that. Yeah, na hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu wa mwanzo kina Mwalimu Nyerere na timu yake ya mwanzo ile.
Unaona, asili yetu wa Tanzania hatujui vita, hatujui ugomvi, hatujui kupigana, hatujui kuuana. Naomba kila Mtanzania alijue hili, kila askari polisi popote pale alipo alijue hili, kila afisa kificho na wale wote wa wazi wa usalama wa taifa, maafisa wote ambao mnafanya surveillance kwenye mitandao ya kijamii na vikosi vyetu vyote vya ulinzi na usalama, lazima mjue ndugu zetu ya kwamba Watanzania hatujui ugomvi na hatutaki ugomvi, hatuhitaji vita.
Hatuhitaji kuanza kuuana. Msiichafue nchi yetu hii. Msiichafue nchi yetu hii ili kutunyamazisha. Kitu pekee ambacho sisi tunaweza kufanya, hatuwezi kushika bunduki kuingia barabarani kupigana na nyinyi. Bunduki mnazo nyie. Hatuwezi kufanya vita sisi kwa sababu hatujui vita, tuna mafunzo ya kivita. Sisi wote ni raia wema. Hatuhitaji kuichafua taifa, kuichafua nchi yetu. Na mimi naomba Watanzania wote msibebe kiwembe wala msibebe panga wala msibebe lungu. Tutumie ustaarabu. Na niwaombe mimi majeshi yote ya ulinzi na usalama, msituue, hatuna silaha, oneni huruma. Unampigaje risasi mtu ambaye hana hata bunduki, hana hata kirungu mkononi? Unampigaje risasi? Unamshambuliaje? Ninachoamini mimi ni kwamba majeshi yetu na vikosi vya ulinzi na usalama ndiyo vyenye jukumu la kutulinda sisi wananchi. Sisi ndio mabosi wenu, tunawalipeni nyinyi mishahara kupitia kodi zetu. Why are you guys planning kutaka kuichafua taifa letu? Mimi niwaombe tu polisi wote, wanajeshi wote na vikosi vyote vya ulinzi na usalama, tafadhalini sana, tuacheni tu exercise haki na uhuru wetu wa kikatiba, kama ni wa kuongea, kama ni wa kuandamana, kama ni wa kuomba, mtusikilize. Hatuna lengo la kulichafua taifa letu, wala sidhani kama kuna Mtanzania yote mwenye guts za kutaka eti kufanya mapinduzi Tanzania, wala sidhani kama kuna Mtanzania yote ule mwenye guts na ujasiri wa kutaka kupigana na jeshi la polisi au wanajeshi au vyote vile. Mimi niwaombe tu, tuachieni tu exercise uhuru tulionao wa kuongea, tuachieni tu exercise uhuru tulionao wa kuongea mawazo yetu, kama ni wa kuandamana kwa amani bila kufanya fujo, bila kuharibu mali ya mtu. Kwa sababu ninachojua mimi mara nyingi, ninyi ndio mnasababisha mavurugu yatokee, kwa sababu mnatumia nguvu sana nyingi sana kwa watu ambao they are harmless. Sisi wa Tanzania we are 100% harmless. Hatujui vita, hatuna mafunzo ya kivita, hatujui ugomvi. Kwa hiyo please, tunaomba tafadhali mturuhusu to exercise rights zetu za kuongea, kama ni kuandamana, kama ni kusema lolote, bila kuleta fujo, bila kuvunja sheria za nchi. Tunawaomba muwepo siku ya maandamano kama maandamano yatakuwepo. Tunawaomba muwepo siku ya sisi kuongea, ili muone kama kuna element yoyote ile ndani yetu ambayo either inahamasisha vurugu, either inahamasisha machafuko, either inahamasisha fujo kwa namna yoyote ile, na mtuonyeshe evidently kwamba hiki kilipelekea sisi tuwapige. Lakini kama hakuna vurugu, kama hakuna dalili zote za machafuko, tunaomba muungane na sisi, polisi wote na wanajeshi wote, unganeni na sisi, fuataneni na sisi kama tutakuwa tunaandamana, kama tutakuwa tunatembea, kama tutakuwa tunaongea, fuataneni na sisi muone, je, kuna dalili ya sisi kufanya fujo? Kuna dalili ya sisi kuleta vurugu? Kama hakuna dalili ya kuleta vurugu, tunawaomba kama Mungu aishivyo, msianzishe vurugu nyinyi, msingizie sisi ndo tumeanza vurugu. Nawaomba katika jina la Yesu, na ninawaombeeni sana, namuombea IGP wetu, nawaombea wakuu wa vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Mungu awalinde katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asanteni sana kwa upendo wenu na asanteni sana kwa utumishi wenu wa umma. Mmekuwa waaminifu sana, mmelifikisha taifa letu mahali lilipofika leo hii bila vita wala machafuko. Tunaomba msimame katika mstari ule wa mbele ulionyooka kuilinda amani hiyo, kulilinda taifa letu. Msianzishe fujo nyinyi, msingizie sisi ndio tumeanzisha fujo, kwa sababu mtakapoanzisha fujo nyinyi alafu msingizie sisi ndio tumeanzisha fujo, Mungu wa mbinguni atawapigeni. Mungu atawapiga wala hatawacha wasalama, na ataanza kuwapiga ninyi na watoto wenu majumbani mwenu kwanza. Hamtapigwa na bunduki, hamtapigwa na risasi. Mungu atawapiga kwa magonjwa yasiyotibika. Kinywa cha Bwana kimeyanena hayo. Kwa hiyo naomba msianzishe vurugu alafu msingizie wananchi ndio wameanzisha vurugu, kwa sababu sisi wananchi tunajijua, hatuna guts za kuanzisha fujo kwenye hili taifa. Tunataka sisi tufanye kila kitu kwa utulivu na kwa amani. Tunaomba ninyi mtulinde tukitekeleza hilo. Mungu wangu awabariki sana na asanteni.
No reform, no election imeleta sana, imefungua sana fahamu za watu au imebadilisha mtazamo kwa watu wengi sana ambao wengi walikuwa wanafuata mkumbo, wengine wanapiga kura wajui, wanajua kupiga kura tu, lakini hawajui kura zao zina thamani kubwa sana.
Yaani kura ndio silaha yake kubwa. Sasa hivi mitaani watu wamebadilisha mitazamo kupitia hiyo no reform no election, kwa sababu kila mtu amejua kura yake ni thamani yake. Wamesha tofautisha vitu vingi sana, na isitoshe baada ya Chadema kuleta hii ajenda imeonyesha kabisa kwamba tume ya uchaguzi ilivyo, maandalizi yote na mambo mengi ambayo yalijificha nyuma ya pazia kuhusu uchaguzi wa Tanzania, kwamba ilikuwa ni kiini macho tu, sio uchaguzi ambao sisi raia tunahusika moja kwa moja, kwa sababu sisi tunakuja kushirikishwa mwishoni tu. Mengine mambo mengi yanaamuliwa na serikali pamoja na CCM, lakini no reform no election imeleta mabadiliko makubwa sana. Watu kwa mwaka huu ilivyokaa, kwa desturi ndio uchaguzi wanasema ipo mwezi wa 10, lakini kiuhalisia ni kama hamna uchaguzi, kwa sababu miaka yote ya uchaguzi kuna pilika pilika nyingi sana ambayo wagombea wanatokea upande huu wa udiwani, ubunge, urais pia. Yaani mambo ni mengi kipindi cha uchaguzi, lakini mwaka huu ni tofauti kabisa. Ni mwaka ambao hata mtu huwezi kuadhani kabisa kama kuna uchaguzi. Na kesi pia ya Tundu Lissu imeleta watu wengi wengi sana kuanza kufuatilia na kujua mahakama zetu zinavyotenda kazi. Japo kwa kesi sio kitu kizuri, lakini kuna kila jambo linakujaga na kusudi lake.